Mamlaka ya kusambaza dawa nchini KEMSA ingali inajitahidi kwenye mazungumzo na serikali ya Marekani ili kurejesha shirika la USAID kwenye orodha ya wafadhili wao. USAID ilijiondoa kwenye ushirikiano huo kutokana na sakata ya KEMSA ambapo zaidi ya shilingi bilioni 7 zilizotengewa kupambana na COVID-19 ziliibwa. Raquel Muigai anaarifu.
Ni kama safari ya kuukwea mlima kwa mamlaka ya kusambaza dawa nchini KEMSA katika juhudi zao za kusafisha tabu zilizoikumba mamlaka hiyo, angalau kuzuia wafadhili zaidi kuondoka.
What we've done as the board and management of KEMSA is to continuously engage not only USAID but also the other donors. We've been having discussions with all of them, Global Fund, USAID, and the others.
Mazungumzo haya yakiwa muhimu sana kwa KEMSA, kwani mwezi Machi mwaka huu ripoti ya Global Fund ilitoa doa katika utendakazi wa mamlaka hiyo baada ya dawa za kifua kikuu, mipira ya kondomu na neti za kuzuia mbu kupotea kwenye maghala yao. Ripoti hiyo ikitishia kufungua mlango mwingine wa KEMSA kupoteza Global Fund kama mfadhili wa shilingi bilioni 50.6. Lakini kabla ya hilo kufanyika, KEMSA inajaribu kwa udi na uvumba kuirejesha USAID kama mfadhili. Kuondoka kwa USAID kukiweka upungufu wa shilingi milioni 600 ambayo kwa kiasi chake kinalemaza shughuli ya mamlaka hiyo.
So with USAID, we are at a very advanced stage of getting them to come back fully to support the operations of KEMSA. It's been a process that is ongoing, and we are looking at come August, September, we should be fully operational with USAID.
USAID ilijiondoa kama mfadhili kutokana na ripoti za ufisadi KEMSA, tatizo lililosababisha mvutano kuhusu usambazaji dawa za ARV. Baadhi ya mabadiliko hayo katika mamlaka hiyo yanafanyika katika idara za ununuzi wa bidhaa, usafirishaji wa dawa na nyinginezo. Mabadiliko ambayo yalitokana na sakata ya KEMSA iliyoshuhudia bidhaa za kupambana na COVID-19 kusalia kwenye maghala yao.
A sizable amount has been already distributed, and the figures have now come down. We've managed to reduce that figure to currently we are holding around 1.2, 1.3 billion shillings worth of stocks, all the way from 5.4 area sometime last year.
Huku KEMSA ikisisitiza kuwa mabadiliko kabambe yanaendelea, wana matumaini kuwa kila kitu kitakuwa shwari. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.